Sababu kazi ya kutoa roho ni ya nani? Ni ya Mungu, sawa eh? Ama nikuulize swali simple tu. Yesu wewe unasema alikufa, alikufia nini? Alikufia nini?
Dhambi.
Dhambi gani? Kwa sababu wakati wa Yesu wewe ulikuwa eh?
Hapana.
Na anabeba dhambi gani kama hukukuwa? Wakati wa Yesu wewe huyuko, ni generation nyingine iko, kisha wewe unakuja unasema Yesu kabeba dhambi zangu. Dhambi gani kati Yesu wewe wakati wake wewe hukuwa? Alibeba dhambi gani? Hebu tufunze, maana Waislamu tumekuja angalau tupate elimu kidogo kwenu. Wewe uko na dhambi?
Eh.
Uko na dhambi. Bi maana Yesu hajakubebea nini? Eh? Ongea na Mike ndugu yangu. Mike iko free hapo.
Dhambi.
Una swali ya kuuliza Waislamu? Hauna. Mimi nikuulize kaswali kidogo. Unaenda kanisa? Hauendi. Unaamini Mungu?
Eh.
Ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Eh?
Ni mmoja.
Ah, Mungu ni mmoja.
Eh.
Ah, si ndio uongee hivyo nisikie sauti yako. Mungu kama ni mmoja na si Waislamu tunajua Mungu ni mmoja. Na wewe kwanza umesema uendi kanisani. Kama uendi kanisani hata usiende, kwa sababu kule kuna hasara. Wewe unaweza taka kwenda mahali kuna hasara?
Hapana.
Unafaa uende mahali kuna faida. Qurani 3:19, sikiliza vitu. Na watu wasikilize, mada leo ni msalaba. Kama uko na swali unaingia unauliza swali.
Karibu rafiki yangu, karibu, karibu.
Hebu nisalimie ndugu yako na kijiti huyu. Huyu mwenye kijiti huyu. Njoo unisalimie. Wewe mwenye kijiti. Usiende.
3:19
Naam, 3:19 Qurani.
inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Sawa.
Karemi, angalia hapa. Inasema bila shaka dini ya haki
Naam. Bila shaka dini ya haki ni nini?
mbele Mwenyezi Mungu ni Uislamu, ni Uislamu.
Ati ni nini? Mpe mai. Kumbe bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Karemi imesema ni nini?
Islamu.
Uislamu. Unaona eh? Wewe uko na andiko yoyote inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Ukristo? Iko?
Yenye najua.
Iko? Hakuna wenye unajua. Barikiwa sana ndugu yangu. Unaonaje ukakuwa Muislamu ndugu yangu? Ukainusuru nafsi yako ukakuwa Muislamu. Hebu nimsalimie ndugu yetu macho ine. Hebu njoo unisalimie ndugu yangu kwa heshima yako tu ukipita. Mimi naitwa Omar. Wewe unaitwa nani siku hizi?
Naitwa Haruni.
Ah, Harun. Ah, Harun na Musa. Unawajua hao?
Yes.
Ah, Harun alikuwa na ndugu yake nani huyo? Ah, Mariam. Kulikuwa na Mariam, Harun na Musa, si ndio?
Ndio.
Aha. Hivi wewe ni Muislamu siku hizi ama Mkristo?
Mkristo.
Mkristo. Wa kanisa gani siku hizi?
Redeemed Gospel Church.
Redeemed Gospel Church. Iko wapi siku hizi?
Iko Maua.
Hapa hapa Maua. Aha. Hapa hapa Maua najua kuna Seven Day, kuna SK, kuna Kavololokia, ziko nyingi kweli. Hivi wewe ukienda hiyo kanisa yako hiyo unaenda, Yesu wakati atakaporudi ataingia gani?
Eh?
Haya, hebu njoo nikuulize. Njoo unisalimie mwalimu. Njoo usalimie mwalimu hapa. Jamaa wa kanisa mzuri, tumsalimie mwalimu hapo. Alafu nikuulize swali kidogo tu. Taratibu tu. Hebu kaa kidogo kidogo tu. Namna hiyo. Kesho ni Jumapili, kuna wengine wanaabudu leo. Mpe mic. Ah, ndugu yangu umesema kanisa gani siku hizi?
Redeemed.
Redeemed Church. Aha. Ilianzishwa na nani? Ilianzishwa na nani Redeemed? Ama hujajua?
Ilianzishwa na Reverend Gitonga.
Reverend Gitonga, Arthur Gitonga, si ni kweli?
Yes.
Aha, Mkikuyu huyo Arthur Gitonga. Aha, hiyo ndio unaenda.
Yes.
Ah, hivi uko na swali la kuwauliza Waislamu? Nimeona umepita, umesikiliza, umeangalia hata vitabu. Uko na swali ya kuuliza Waislamu? Aha, mimi niko na kaswali kidogo nikuulize. Nikuulize.
Luis.
Uko tayari?
Yes.
Kabisa.
Yes.
Ah, Qur'ani nasema, hebu mpe mwalimu kidogo usikilize.
Alafu naangalia kama iko sawa, tunaonekana vizuri hapo.
Aya 626 Qurani.
Qur'ani 626. Angalia hapa ndugu yangu.
Safi.
Inasema hivi 626 Al-Karim.
Naam. Hebu sikiliza Qurani, inakuuliza tu swali simple, swali na ambayo ni nyepesi sana. Sikiliza.
626 inasema, na hii dini ya Uislamu
Naam. Ndio. Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako
ndiyo njia ya Mola wako.
iliyonyooka, ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Ati nini? Iliyofanyaje? Unasikia Qur'an nasema na hii njia, yani dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Sasa mimi nakuuliza swali simple. Wewe ni Mkristo, uko na andiko inasema na hii dini ya Ukristo ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Uko nayo? Mpe mic. Uko nayo? Hauna?
Saa hii mimi hatuwezi ingia huko.
Na wewe unamwamini Yesu kweli kabisa?
Yes, namwamini Yesu. Yes.
Alichofanya Yesu wewe unaweza fanya? Kweli kabisa.
Naweza fanya.
Hebu tuangalie kama unaweza fanya. Dakika moja tu, Luka 4:16. Luka 4:16. Tuangalie kama unaweza fanya.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Huyu ni Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku na ambayo ni ya Sabato,
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake.
kama mpe mae. Yesu tabia yake, yani ukisikia desturi ni tabia.
Yes.
Tabia ya Yesu ilikuwa ni kuingia sinagogi siku ya Sabato, si ni kweli?
Yes.
Hiyo sinagogi unaijua ni nini? Sinagogi unaijua ni nini?
Yeah.
Ni nini?
Pahali patakatifu.
Aha, hapo pahali patakatifu walioandika Biblia waliongozwa na Roho wa Mungu wakatuambia ni nini? Unajua? Ama tuulize Biblia?
Isa Biblia.
Haya, mpe tuulize Biblia. Ukurasa 1394. Hebu soma mwenyewe, Kibaki alimaliza kazi. Alafu namuona mandevu ndugu yetu, usiende kama uko na swali. Leo tumekuja operation watu waelewe Uislamu. Soma ndugu yangu.
Sinagogi. Msikiti wa Wayahudi.
Ati nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Ati nini? Rudia tena.
Sinagogi. Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikiti.
Na wewe unaingia wapi?
Hekaluni.
Wewe unaingia kanisani ama hekaluni?
Kanisa ndilo hekalu.
Kanisa sio hekalu. Kanisa sio hekalu, kanisa ni kusanyiko. Unaona eh? Kanisa ni kusanyiko. Na hilo kusanyiko linaingia hekaluni ama linaingia sinagogi. Unaona eh?
Naingia sinagogi.
Yesu anaingia sinagogi, wewe unaingia wapi?
Kanisani.
Kumbe umfuati nani? Hayo unapata raha dunia. Kumbe umfuati nani? Si umesema unamfuata Yesu? Hiyo ni pointi ya kwanza. Maiki yako ndugu yangu, maiki yako. Yaani unamkana Yesu mpaka unataka kupatiana maiki.
Hapana.
Tumesema mahali Yesu alienda na unafaa uwe.
Uende
Na wewe umeonekana unaenda wapi siku ya Jumapili?
kanisani.
Na Yesu aliingia wapi?
Sinagogi.
Kumbe umfuati nani?
Kanisa ndilo sinagogi
Kanisa sio sinagogi. Walioandika Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
kwa Mungu.
Na wamesema sinagogi ni nini?
Msikiti.
Kumbe Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikiti.
Na wewe unaingia wapi? Yaani anapata raha dunia. Unafaa umfuate Yesu. Mahali Yesu ameenda na wewe unaenda. Si kana kwamba wewe Yesu akienda sinagogi wewe unamkataa Yesu unaingia kanisani. Hiyo itakuwa ni mtihani mkubwa, haumfuati Yesu. Na nyinyi mnasema Waislamu ndio wanampinga Yesu, kumbe nyinyi ndio mnampinga.
Hapana.
Unasema hapana, na wewe unaingia wapi siku ya Jumapili? Tuweke tu wazi kanisani.
Kanisani.
Yesu anaingia wapi?
Kanisa ndilo sinagogi.
Kanisa, wewe ni walioandika Biblia, si waliongozwa na Roho wa Mungu, wanaweza kosea? Wanaweza kosea? Hebu tuangalie kitu kingine. Kama unampinga Yesu, leo ndio tutajua ukweli wako. Mpe huyu tuone. 26:36.
26:36 Mathayo.
Anasema anamwamini Yesu. Leo tunaangalia taratibu tuone kama unamwamini Yesu.
Kweli kama ni mwanafunzi wa Yesu,
Kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu ama wewe ni mpinga Kristo. Leo ndio tunaona kweli.
26:36 Mathayo inasema, inasema.
Naam. Safi. 26:39 kitabu cha Mathayo.
Kisha Yesu akaenda mbele kidogo,
Kisha Yesu akaenda mbele kidogo.
akaanguka kifulifuli,
Angalia, Yesu akaanguka kifurifuri.
akaomba akisema.
Huyu ni Yesu ameanguka kifurifuri, yani kifurifuri kusujudu, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo, bali wewe utakavyo. Mpe mic. Kule kanisani mkiingia, mnasujudu hivyo?
Mimi na suyundu.
Unasujudu hivyo kama nani?
Yes. Yesu.
Kama Yesu. Unasujudu kama ye?
Yesu.
Kama Yesu. Wanaosujudu hivyo ni kina nani? Ni Wakristo ama ni Waislamu?
Waislamu.
Aha, kule kanisani ukisujudu hivyo watasema umefuata tabia za nani?
Sa Yesu.
Za Yesu. Na Yesu ni Muislamu kwa sababu Yesu anasujudu. Yesu Muislamu anasujudu. Unaona eh? Yesu sio Mkristo. Yesu ni Muislamu na anasujudu. Unaona eh?
Yeah.
Wewe uko na andiko Yesu ni Mkristo? Uko na andiko wa single verse?
Mwalimu, kuna mmoja kuna andiko hapa nyuma atatusaidia.
Akuje tu, viti ziko. Viti ziko tu. Atasaidia mchungaji wa kanisa la lilianzishwa na Arthur Gitonga. Njoo karibia tu. Usiogope, karibia hapo.
Ulikuwa unaenda wapi? Asumpe zawadi, alikuwa anaenda mbali.
Alikuwa anaenda mbali. Mimi nampa zawadi. 3:11 Luka. Hebu sikiliza. Zawadi yako hiyo taratibu tu. Wewe unasema unamfuata Yesu, sikiliza zawadi yako, tuone kama utampinga Yesu ama utamkubali Yesu.
Luka 3:11
3:11 Luka.
inasema hivi: Kisha Yesu akajibu akawaambia,
Naam. Kisha Yesu akajibu akawaambia, ati mwenye kanzu ngapi?
mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na kanzu.
Mwenye kanzu mbili mpe mic. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na nini?
Na kanzu.
Mkati ya mimi na wewe nani ako na kanzu?
Ni wewe.
Kwa hivyo mimi nafaa nikupe kanzu ngapi?
Moja.
Nikikupa kanzu moja ukaivaa ukapitia hapa, watu watasema kuwa wewe ni nani?
Muislamu.
Kumbe Yesu anataka ukuwe nani? Kumbe Yesu anataka ukuwe nani?
Muislamu.
Saa ngapi ndugu yangu? Saa ngapi? Watu wakuone unapita hivi na kanzu yako kama huyu ndugu yetu, watasema kuwa wewe ni nani?
Muislamu.
Kumbe Yesu anataka ukuwe nani? Anapata raha ndugu yangu.
Ni Christian.
Yesu hakuwa Mkristo katika maisha yake yote. Yesu hakuacha hata Ukristo, ila aliacha utabiri. Utabiri wenye aliacha uko ndani ya Mathayo 24:24. Sikiliza vitu 24.
Inasema 24:24, kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Naam. Ndio. Yesu aliacha utabiri akasema kutatokea makristo wa uongo, kwa sababu bimaana wakati wake hakukukuwa na Ukristo na Yesu alikuwa Muislamu. Uko tayari kupokea kanzu? Maiki yako. Maiki yako. Uko tayari kupokea kanzu?
Mwalimu, haya.
Yaani ndugu yetu amekataa Yesu, anasema anasujudu usiku, alafu kule kanisani anaenda Yesu anaenda sinagogi. Inakuwa ni mtihani, kwa sababu nyinyi mnasemaga Waislamu ndio wanamkataa Yesu, kumbe nyinyi ndio tumethibitisha leo mnamkataa Yesu. Mmethibitisha kwa sababu wewe ukiambiwa uchukue kanzu ni zawadi ya Yesu, unaikataa. Ukiambiwa usujudu unakataa. Na Yesu alisujudu. Ukiambiwa uende msikitini na ambao ni sinagogi unakataa. Bi maana unampinga Yesu kweli 100%. Hebu enda ndugu, anaona ako na swali. Hebu uliza swali.
Na nikivaa kanzu na niende kanisani.
Uvae kanzu uende kanisani. Yesu anasema Mathayo 11:29, jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Bi maana tunajifunza kwa nani?
Kwa Yesu.
Yesu akivaa kanzu yake alikuwa anaingia sinagogi,
Sinagogi.
na wewe unaingia wapi?
Kanisani.
Kumbe hautakuwa umemfuata nani? Hautakuwa umemfuata Yesu. Kwa Sababu wewe ukivaa kanzu uingie kanisani, Wakristo watakushangaa. Bi maana Waislamu ndio wanavaa kanzu na Yesu hakuwahi ingia kanisani. Unaona eh? Kwa hivyo unafaa ukivaa kanzu nenda msikitini kwa Waislamu wenzako, kwa Yesu na mali aliabudu, unaabudu pamoja na Waislamu. Unaona ndugu yangu? Ya kwanza ndugu yangu ametamani kanzu. Je, Yesu anasema imani bila matendo imekufa. Ukasema unasujudu kule kanisani kuna meza na kuna viti, si utagongwa kichwa ndugu yangu? Kule kanisani kuna meza na viti, msikitini hakuna. Na Yesu alikuja akaziondoa zote, akasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Akaondoa viti na akaondoa meza. Unaona eh? Na ndio ukiingia msikitini huwezi ukazipata. Hebu nisikilize mimi, sikilize mimi upate raha dunia. Kwa hivyo ukienda kanisani hautakuwa umemfuata Yesu. Utavaa kanzu yako ndiyo utaenda kanisani, lakini hautakuwa umemfuata Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa ni Muislamu. Uko na swali lingine? Swali lingine ndugu yangu? Kama una swali mpe huyu. Ama unaonaje uko Muislamu? Huyu uko tayari? Huyu uko tayari hata kidogo? Sijui nikukaribishie mwalimu akusalimie kidogo. Ama kwanza Adha Gitonga, mwanzilishi wa hiyo kanisa, umesema inaitwaje?
Arthur Gitonga.
Kanisa yenyewe inaitwaje?
Redeemed.
Redeemed. Redeemed.
Yes.
Wewe kama uko na namba yake, hebu mpigie tu kidogo muulize, nimepatana na Waislamu hapa na wananiambia maisha ya Yesu hajaingia kanisani. Ni kweli mchungaji ni wafuate msikitini ama ni uongo? Akutolea andiko ndani ya Biblia wapi Yesu kaingia kanisani. Sawa eh? Kama uko na namba yake mpigie. Mwambie Waislamu wamenibana, wako hapa uwanjani Maua, wananiuliza wapi Yesu kaingia kanisani. Bi maana kila Jumapili sisi tunaingia kanisani, wapi kaingia? Akikupa andiko wewe njoo nayo hapa. Sawa ndugu yangu?
Siku ingine.
Siku nyingine ukuje nayo, sawa eh?
Sawa.
Ama uko na namba yake sasa umpigie.
Nitakuja siku ingine.
Siku nyingine. Hebu wewe afikirie maneno ya Mwenyezi Mungu. Na kweli ndugu yangu umeokoka? Eh?
Yeah.
Umeokoka?
Nimeokoka.
Hebu tufunze kuokoka ni nini kwanza kabla uende. Kuokoka ni nini? What is salvation?
Fuata matendo ya Yesu.
Kuokoka ni nini?
Ni kutenda matendo yaliyo Yesu alikuwa anayotenda.
Kuokoka sio hiyo, kwa sababu kuokoka matendo ya Yesu tumeona sio hiyo unafanya wewe. Matendo ya Yesu tumeona hata moja, hata chembe chembe hakuna hata moja unafuata. Hebu tufunze what is salvation? Kuokoka ni nini? Hii ni university ya Waislamu. Lazima tukupeleke utaratibu mpaka uelewe. Kuokoka ni nini? Ni maana ukipata gari mbili hapa zimegongana, watu 10 wakafariki, pakabaki wawili, wameepukana na nini?
Mauti.
Kwa hivyo wamefanyaje?
Wameokoka.
Wameokoka, sawa eh? Sasa wewe hapa duniani umeokoka?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Pakipita mwanamke hapa hutaangalia?
Namwangalia.
Eh? Na Yesu alisema kuangalia kwa kutamani umezini na yeye. Si ni kweli? Kwa hivyo hapa duniani hakuna kuokoka. Kuokoka ni siku ya mwisho.
Yes.
Kuokoka ni siku ya nini?
Ya mwisho.
Ya mwisho, si saa hii. Kwa hivyo saa hii haujafanyaje? Kwa hivyo saa hii hujafanyaje?
Sijaokoka.
Sio wewe unasema. Sikiliza Yesu 19:24 kitabu anzia 23 kitabu cha Mathayo. Sijui ni Mathayo hiyo 19:25. Hujaokoka bado. Hujaokoka, ungoje siku ya mwisho ndio uokolewe, si saa hii. Saa hii madhambi
19:25 Mathayo inasema,
Naam.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno,
Wanafunzi wa Yesu waliposikia walishangaa mno,
wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Hata wanafunzi walishangaa hili jambo la kuokoka, wakashindwa ni nani basi awezaye kuokoka. Tuende.
Yesu akawakazia macho.
Yesu akawakazia macho,
akawaambia, kwa wanadamu hilo la kuokoka haliwezekani.
Mpe mai. Kumbe wanafunzi pia walimuuliza Yesu, wakasikia mambo ya kuokoka kwa wanadamu haifanyi nini? Haiwezekani. Wewe ni mwanadamu.
Yes.
Kwa hivyo haujafanyaje?
Sijaokoka.
Ngoja siku ya mwisho ndio uokolewe, kwa sababu siku ya mwisho watu wote wanasimamishwa, wengine wanaingia kwenye moto, wengine wanaingia paradiso. Unaona eh? Sasa wewe ukiingia paradiso ndio utakuwa umeokoka.
Ukienda motoni utakuwa haujaokoka. Unaona ndugu yangu? Kwa hivyo saa hiyo haujafanyaje?
Yes. Sijaokoka.
Rudia tena.
Sijaokoka.
Hebu ambia Wakristo hujaokoka.
Nimeokoka.
Ah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu yangu anasisitiza kusema ameokoka. Hujaokoka kwa sababu kuokoka ni siku ya mwisho. Alafu kuna mzee wangu hapa sijui na yeye ameokoka. Hebu nimkaribishe ili nimkaribishe mwalimu wangu. Nimkaribishe ili nimkaribishe mwalimu wangu. Mzee wangu, mzee mwenye kofia red. Huyu mzee mwenye kofia red anasema pia hata yeye ameokoka. Hebu niangalie. Mzee wangu. Mzee anaogopa. Hebu nisalimie ndugu yangu huyu. Huyu ndugu yangu huyu. Mashallah ndugu yetu huyu. Ema Bwana yupo pamoja nawe.
Salama.
Mimi naitwa Omar, wewe unaitwa nani?
Naitwa Jackson.
Ah, Jackson. Ah, kumbe ni Jackson huyu. Hebu tumpe kiti hapa kidogo. Hebu kaa hapa, hapa, hapa. Kwa mwalimu hapa, kaa tu chini. Kaa chini kidogo. Haya, kaa basi. Mpe mic. Ametulia. Na usiende, mwalimu anataka kusalimia. Usiende, tulia tu hapo. Jackson vipi?
Salama.
Salama eh? Siku hizi jinsi wanasema ngota ama wanasemaje?
Top shota.
Ah, top soda yani ngumi mbwekse. Ah, uko na swali ya kuuliza Waislamu?
Nina swali.
Ah, uliza, nikukaribishie mwalimu.
Mara nyingi watu husema, Waswahili wahenga walisema, kibaya chajiuza, kizuri chajiuza, kibaya cha
Naam. Chafanyaje?
si unaweza nijibu pia cha kutembeza.
Ah, unajua mambo ya wahenga mimi siamini.
Uiamini mbona?
Mambo ya wahenga siamini kwa sababu wanasema polepole ndio nini?
Mwendo
Na haraka haraka ndio nini?
haina baraka.
Haina baraka. Kipchoge alikimbia akapata hela. Sawa eh? Kwa hivyo mambo ya wahenga siamini. Ukisema haraka haraka haina baraka, Kipchoge alikimbia akapata hela akatajirika.
Nao yategemea muktadha.
Kuna mwingine anaitwa nani huyo?
Yategemea muktadha unaoongelelea. Yategemea muktadha.
Muktadha. Hizo mambo za wahenga hatuziamini sana. Unaona eh? Hatuziamini mambo za wahenga kwa sababu Biblia inasema hadithi za kizee jiepushe nazo.
Alafu mimi nina swali.
Uliza.
Nilikuwa nimesimama hapa nimesikia ukiuliza mambo sijui Yesu alikufa, sijui alisamea dhambi zipi kama ulikuwepo wakati huo. Nami ningependa unijibu swali moja katika kitabu cha Mwanzo kwa Adamu.
Uliza. Mwanzo ngapi?
Kitabu cha Mwanzo, Adamu wakati alikosea, dhambi iliingia duniani, si ndio? Na ndio chanzo cha mauti. Na hadi wa leo si watu wafariki.
Aha.
Mbona twabeba hiyo nini, lakini unasema Yesu alipokufa hatukusamehewa dhambi zetu?
Aha, kumbe wakati wa Adam mpaka saa hii watu wanafanyaje?
Si wanakufa?
Kwa sababu Yesu alikuja hakukufia dhambi yako. Kama alikufia dhambi yako ungekufa wewe.
Mbona singekufa?
Kwa sababu wakati wa Adam mpaka saa hizi watu wanakufa.
Watu wanakufa. Hujanijibu swali langu.
Swali gani hiyo? Uliza we.
Alikuja akafuta dhambi zetu, si ndio? Na ulisikia ulikiuliza mwenzangu hapa kama alifuta dhambi zako, ulikuwepo dhambi zako zikafutwa.
Hivi wewe hebu tufunze, ulikuwako Yesu akikuwa?
Sikuwepo mimi.
Aha. Dhambi gani Yesu alikubeba?
Napenda tupelekane hivi pole pole tu.
Sawa.
Nimeuliza swali, naomba nijibiwe.
Mpaka umesimama. Mpaka umesimama.
Si unijibu swali na swali.
Swali na swali.
Ukinijibu hilo swali pia nitalijibu.
Hebu rudia swali lako tu vizuri tu nikukaribishie mwalimu.
Nimekuuliza kama Yesu alikuja akakufa juu ya dhambi zetu.
Naam.
Uliuliza mwenzangu kwa sababu hakuwepo huo wakati, dhambi zake zilisamehewa vipi?
Ndio.
Na ndio nikakuuliza, basi mbona tulibeba kifo kutoka kwa Adamu na hatukuwepo huo wakati?
Okay, mwalimu wangu nafikiria amepata hiyo swali. Amelipata swali kwa taratibu sana na atakujibu, bimaana Mungu naye amemzidishia hekima, atakujibu kwa utaratibu. Kwa sababu umesema umeuliza ili ujibiwe upate kuelimika, si ndio?
Nitashukuru. Nitashukuru.
Utashukuru. Ah, mwalimu wangu Abubakar Koech njoo. Uweze kumwelimisha kijana aweze kupata elimu ya Waislamu ambayo iko ndani ya vitabu aweze kufahamu. Hapa lazima utaelimika. Mada ni msalaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu ujambo? Ndugu yangu ujambo?
Jambo nzuri.
Habari ya jioni, habari ya wahenga.
Njema.
Asante sana. Umesema wewe unaitwa
Dickson.
Bwana Dickson, unashiriki na dhehebu gani la Kikristo hapa Kenya?
Hilo halina maana.
Halina maana. Ni kweli, kumbe Ukristo haina maana. Ubarikiwe.
Kristo una maana na muamini Mwenyezi Mungu.
Asante, ubarikiwe.
Pahali naposwali, pahali napoomba haina iwe ni
Asante. Mimi ni Muislamu na swali msikitini, kwa maana sehemu na uswali ina umuhimu, lakini we maana sehemu na uswali haina umuhimu.
mimi ni Mkristo,
Very good. Ubarikiwe. Kama we ni Mkristo, unaenda kanisa gani? Nikakuuliza ndugu yangu kwa upendo.
mimi namwamini Mwenyezi Mungu.
Asante. Tuache tusikwende huko kwa maana kidogo ushajitoa. Unasema ya kwamba Yesu alikuja akafa kwa ajili ya dhambi za nani?
Zetu.
Zenu. Asante. Kwa hivyo kama Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zenu, sasa hivi wewe na mimi hatuna nini?
Hatuna dhambi.
Hatuna dhambi. Kwa maana dhambi ikakwenda nao za nani?
Si iliko hakufa eti akafuta dhambi zetu.
Ehe.
Alikufa akatuondolea dhambi zetu.
Naam. Akawaondolea.
Sisi kama Wakristo kwa kubatizwa unaondolea ile dhambi ya awamu, ile ya kwanza ya Adamu aliyotenda.
Ehe. Hebu subiri. Hebu nikuulize. Kati ya wewe na Adamu, nani alitenda dhambi ya awali?
Si ni Adamu?
Oh, kumbe wewe haukutenda eh?
Sikutenda.
Ala, kwa hivyo hiyo dhambi inamuhusu nani?
Ni Adamu.
Adamu, si kweli eh?
Ni ukweli.
Sasa kama hiyo dhambi inamuhusu Adamu, tumuulize Mungu kama alimsamehe Adamu ama hakumsamehe, mpe huyo.
Hiyo dhambi ya Adamu madhara yake iliyoleta ni gani?
Asubiri, haina madhara yote.
Haina madhara.
Haina madhara.
Tupelekane pole pole.
Eh.
Maafta Adamu kufanya hiyo dhambi, kilichofuata kama adhabu ilikuwa nini?
Ehe. Adhabu ya nani? Adhabu ya Adamu.
Ya dhambi, ya hiyo dhambi aliyofanya.
Aha, Adamu na mkewe baada wao kumwasi Mwenyezi Mungu, Mungu aliwashusha katika ardhi hii, akawaambia nendeni ulimwenguni mkajaze dunia. Sawa eh?
Uongo.
Ehe.
Uongo.
Adhabu yao walipewa ndio.
Haikuwa baada ya dhambi. Waliumbwa kutoka kitambo wakawekwa katika shamba la Edeni.
Ehe.
Na hata kabla ya dhambi walikuwa wakiishi katika shamba la Edeni.
Ehe. Mpe mandevu. Ndio, jambo.
Hatujambo.
Ndio. Na kuona sasa hivi umefika kwenye ukumbi wa maswali ama meza ya maswali, na sijui ulikuwa na jambo gani la kuzungumzia.
Sasa mimi nizungumze hii mada kuko nayo na kijana kuhusu Adamu.
Ndio. Nakusikiza.
Kulingana na mpango wa Mungu, ama Adamu alipoanguka ilitakikana ukombozi mbinguni.
Ehe.
Na Yesu akajitoa kuwa atamkomboa Adamu, maana alivunja sheria ya Mungu na ilikuwa akivunja atakufa.
Ndio.
Kwa hivyo ilitakikana mwenye atajitoa akufe ili ashinde ile mauti. Ndivyo Yesu alijitoa, akaya akauawa, akashinda wakati alifufuka.
Ehe. Alishinda nini?
Kifo.
Kwa hivyo sisi hatukufi.
Nyinyi mnakufa, lakini hebu sikiza kidogo.
Oh, ose. Nasikiza.
Yesu alishinda kifo na njia hii.
Aha.
Yesu hakukufa ili sisi tuje tukakufa hapa ni duniani, bado tutakufa. Unajua hata dunia itamalizwa. Si unajua?
Naelewa.
Itateketezwa yote na vyote viliomo, tutakufa.
Aha.
Lakini yule atakayemwamini Yesu, maana alishinda kifo, yeye atakuwa nafasi ya kuishi mara ya pili pamoja na Yesu.
Ndio. Asante sana. Hebu nikuulize.
Niulize.
Mpango wa Mungu,
Eh?
mpango wa Mungu, mwanadamu atakapotenda matendo mazuri atakwenda katika uzima wa milele.
Ehe.
Upo ama ulikuwepo ama ulikuwa haupo?
Unajua?
Hebu subiri. Uzima wa milele ulikuwepo kabla ya Yesu kuja ama ilianza baada ya Yesu kuja?
Haikukuwa.
Mpe huyo. Danieli 12:1.
Kitabu cha Danieli 12:1 Inasema hivi: wakati huo Mikaeli atasimama,
Ehe. Inasemaje? Ndiyo. Wakati huo Mikaeli atasimama,
jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwako na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa, na wakati huo huo, na wakati huo watu wako wataokolewa.
maliza. Ehe. Aha. Ndiyo. Ndiyo. Mpe.
Anani.
Danieli anasema wakati huo siku ya kiyama watu wa Mungu watafanyaje?
Ehe. Wataokolewa.
Wakati huo Yesu atafanyaje?
Yesu hakuwa amezaliwa.
Asante. Na Danieli anatabiri wakati wa Mungu watu
Wataokolewa.
wataokolewa. Sawa eh? Kwa hivyo kile ambacho kwamba kitakufanya wewe kuokolewa ni kufa kwa Yesu msalabani au ni matendo yako?
Baba leo mimi sio wale wanaongea na wao. Hebu sikiza kidogo.
Hapo umesema ukasema Mikaeli. Mikaeli ni jemedari mwenye anaongoza jeshi la mbinguni ambaye ni Yesu sikiza, ambaye ni Yesu aliyopigana na Shetani katika kitabu cha Ufunuo 12. Sawa sawa?
Subiri kidogo. Hebu ngoja kidogo.
Niulize.
Kati ya Ufunuo Yohana ama kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Danieli, kipi kilitangulia?
Kilitangulia ya Danieli.
Ubarikiwe sana. Kwa hivyo Danieli anatupatia habari za wakati gani?
Alitupatia habari za wakati utakaokuja. Unajua na hii
Unamjua Mikaeli ni nani?
Mimi namtambua kabisa.
Ni nani?
Ni Yesu.
Msaidie Biblia. Msaidie Biblia yote, weka hapo. Haya, barikiwa, tolee andiko Mikaeli ni Yesu.
Unataka nitoe? Sasa nimetoa.
Wacha hadithi.
Sasa nitoe ndugu yangu.
Toa.
Tuingie katika kitabu ya Ufunuo 12 aya ya 7 na nitasoma vitabu mbili.
Hakuna shida, hata tatu.
Tuende mtu wangu.
Bora iseme Mikaeli ni Yesu. Huyo Mikaeli kwanza nakupa habari ni malaika mwenye kupiga parapanda siku ya mwisho.
Anasema Ufunuo Yohana ngapi?
Usomee.
12. Tuanze moja ama ngapi? Anasema tuanzie 7.
Inasemaje?
Yaani tukipata Mikaeli ni Yesu. Inasema kulikuwako na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule joka mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Tunakusikiza.
Kulingana vile inasema hapo kitabu ya Ufunuo, inasema Mikaeli alipigana na yule nyoka. Yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani udanganya ulimwengu wote. Hapa tunamuona ni Yesu. Kwa nini?
Usonge, mpe mic huyo. Ndugu yangu.
Sawa, sasa nikupe kitabu kingine sasa.
Nipe ingine. Hiyo ya kwanza umekosa, twende ya pili.
Sasa nataka kuthibitisha sasa ni yeye.
Thibitisha.
Haya, sawa. Tuingie katika kitabu cha Wafilipi 2 aya ya 7.
Haya. Wafilipi aya 2 aya 7.
Wafilipi 2:7. Tupate Mikaeli ni Yesu.
Yaani tupate Yesu anaitwa Mikaeli. Jamani msiba.
Msiba huo. Mikaeli ni Yesu. Wafilipi 2:7. Inasema bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama la mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba.
Mauti.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina hilo kila goti lipigwe.
Mikaeli.
Hamna Mikaeli.
Sikiza kidogo sasa. Unajua mtu wangu, hakuna haja ya kupoteza mambo ya Mungu wala kunikoroa kichwa. Angalia imenyonyesha Huyu hajui Biblia mtu wangu.
Haya, mpe huyo kwanza. Mpe maiki huyo. Wewe unajua Biblia. Wewe unajua Biblia umekosa. Umetoa andiko la kwanza katika Ufunuo, umetoa andiko la pili katika kitabu cha nini?
Cha Wafilipi.
Wafilipi. Sasa ndugu yangu hapa mambo ya kichwa tutaki. Teremka mwalimu.
Wafilipi.
Wafilipi.
Imekosekana hii, anasema bali alijifanya kuwa na utukufu, akawa na mfano.
Unasema kitabu gani mwalimu? Kwa kitabu gani?
Ngapi ngapi?
Sijakupa kitabu yoyote.
Bado bado.
Asante sana. Kwa hivyo ndugu yangu amekosa andiko kweli si kweli?
Amekosa.
Lakini tunaambiwa Mikaeli atasimama jemedari mkuu, sawa? Asimamae, sawa? Na watu wa Mungu watafanyaje?
Wataokolewa.
Mpe mic.
Anani?
Siku ya mwisho watu wa Mungu watafanyaje?
Wataokolewa.
Wataokole?
Wataokolewa.
Kumbe wokovu ni wakati gani?
Wokovu ni wakati wa mwisho.
Kumbe nyinyi Wakristo mjafanyaje?
Mimi nilikwambia tena sio Mkristo. Sawa, Wakristo wajaokoka, hiyo ni kweli.
Kumbe na wewe hujafanyaje?
Mimi sijaokoka.
Haujaokoka kwa maana wewe si nani?
Maana mimi sio Mkristo.
Mpe huyo. Asante sana. Kumbe ndugu yangu si Mkristo. Sawa eh?
Sana.
Wacha tumuelimishe kwa maana si Mkristo. Mwalimu, sasa dhambi yawezekana mtu kubeba dhambi za mtu mwingine?
Naam.
24:14, 24:16 Taurati
24 16 Kumbukumbu ni la Taurati.
16.
Acha nifike maeneo hayo. Kitabu cha Kumbukumbu la Taurati.
Sisi kazi yetu nyepesi. Sisi Waislamu tunajua ya kwamba Muhammad hakubeba dhambi ya mtu. Tunajua Yesu hakubeba dhambi ya mtu. Ibrahimu hakubeba dhambi ya mtu. Kila mtu anachukua dhambi yake mwenyewe. Teremka mwalimu.
Inasema mababa wasiwae kwa ajili ya watoto wao,
Ndiyo. Mababa wasije wakauawa kwa ajili ya watoto wao,
wala watoto wao wasiwae kwa ajili ya baba zao.
wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao.
Kila mtu na wawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe.
Kila mtu. Asante sana, mpe.
Anayo.
Ni kweli hayo maneno
Ya aje?
ya kwamba kila mtu atakufa kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe?
Kweli.
Okay. Kumbe Yesu hakubeba nini?
Yesu alibeba dhambi zetu.
Na andiko limesema kila mtu atachukua nini?
Yesu sio mtu.
Ampe huyo. 8:40 Yohana.
8:40 anasema Yesu sio mtu huyu.
Yaani ananifurahisha.
Hey, hatari.
Alafu pia si Mkristo unajua. Sasa Biblia hajui, Qur'ani hajui. Kwa maana yeye si Mkristo, si Muislamu, hana kitabu.
Hatari.
Teremka.
Inasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu.
Ndiyo. Ambaye mpe.
Anayo.
Maandiko yanasemaje?
Yesu anasema kuwa yeye ni mtu.
Asante. Na wewe unasema Yesu si nani?
Yesu, mimi nikasema kuwa Yesu sio mtu.
Kati ya wewe na Yesu nani mkweli?
Kati yangu mimi na Yesu ni Yesu mkweli.
Yesu anasema yeye ni nani?
Sasa tumuulize,
Ngoja kidogo. Yesu anasema yeye ni nani?
anasema yeye ni mtu.
Kumbe Yesu ni nani?
Yesu, unajua ni Biblia iseme. Ngoja mimi niulize Biblia kidogo.
Oh, Biblia ni watu gani?
Nipe nafasi kwa Biblia. Biblia vile imeandikwa ni Biblia ni ya manabii, watu wa Mungu.
Ni watu gani? Aya, sio Wakristo.
Sio Wakristo kabisa waliandika.
Haya, toa andiko.
Nitoa andiko. Yesu kuwa ni nani, si ndio?
Toa andiko tu iseme Yesu si mtu.
Haya, msomaji, tuingie katika kitabu cha Yohana 10 aya ya 34.
Haya, 10:34.
Aya 10:34 nasema Yesu akawajibu, je, haikuwa 10:34 Yohana. Aya 10:34 anasema Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati ya kwamba mimi nalisema ndinyi miungu?
Ndinyi nini?
Miungu.
Oh, maskini.
Niendelee. Inasema ikawa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, enyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu. Inasema kama nisizitende kazi za Baba yangu msiniamini, lakini nikizitenda, ijapokuwa hamniamini mimi, ziaminini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kwamba Baba yu ndani yangu nami ni ndani ya Baba.
Kulingana na Biblia, Yesu alisema wale waliojaliwa na neno la Mungu ni miungu, sawa? Na yeye mwenyewe akajitoa katika hao watu, maana ni miungu. Yeye akasema yeye ni mwana wa Mungu. Kama utataka kusoma mzuri, akasema kwa ajili mimi nilisema kuwa mimi ni Mungu. Yeye akajiita Mungu mwenyewe, wataka kunipiga na mawe.
Amekosa sio?
Sijakosa.
Aendelea.
Sijakosa, hivyo ndivyo nasema. Kwa hivyo Yesu mwenyewe asema ni Mungu.
Yesu mwenyewe ni nani?
Ni Mungu, na sisi akatuita miungu.
Na nyinyi akawaita nani?
Miungu.
Kwa hiyo mwenye alikumba wewe ni nani?
Ni Mungu.
Anaitwaje?
Mungu.
O, sio Yesu.
Yesu mwenyewe si ndio? Yesu ni Mungu.
Kwa hivyo aliyekuumba, asubiri, kwenda kuwa mpole. Kwa hivyo kama Yesu ni Mungu, aliyekumba wewe ni nani?
Sawa. Aliyeumba mimi ni nani? Sasa tusome katika Yohana 1.
Asubiri kidogo, unajua unakwenda mbali. Kwa hivyo wewe unasema Yesu ni Mungu. Kuna mwingine?
Kuna Mungu mwingine? Mungu ni Yesu na ndiye Mungu na hakuna Mungu mwingine pasipo yeye.
Mpe maiki huyo. Sasa si ndio umekuja vizuri? Kwa hiyo Yesu ni Mungu na hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye. Mwalimu, huyu bwana kwanza ni mzuri lakini kwanza Qur'ani mweke wazi.
Naam. Sana.
5:72.
5:72 Qur'ani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, nasema bila shaka wamekufuru wale waliosema
Ndiyo. Bila shaka wamemtukana Mungu, wamekufuru wale waliosema.
Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam,
Wote waliosema Yesu ni Mungu wamekufuru, wamemtukana Mungu. Teremka.
na hali ya kuwa Masihi alisema,
Ndiyo. Na hali ya kuwa Yesu alisema,
enyi wana wa Israeli,
enyi wana wa Israeli,
mwabuduni Mwenyezi Mungu
mwabuduni Mwenyezi Mungu
Mola wangu na Mola wenu.
Mkorino asiende mbali leo, tulikuwa tunamtaka mapema tumpe nafasi, lakini anachelewa bwana.
Tulikuwa tumpe dakika 20. Unakuja?
Unakuja?
Hakuna shida.
Tulia tu wewe, nenda alafu rudi tu.
Nenda urudi.
Utaangalia mambo yako. Na kesho tunakukaribisha mapema. Kesho tunakupa dakika 30, wacha 20.
30 muhimu sana.
Atufundishe. Mwalimu, andiko limesemaje?
Naam. Inasema, enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe maiki.
Ana.
Qur'ani inasema wale waliosema Yesu ni Mungu wamekufuru.
Wamekufuru.
Alafu andiko linaenda kusema ya kwamba hali ya kuwa Yesu alisema akiwa duniani, enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu na Mola wenu.
Enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu Na Mola wenu.
Ni kweli Yesu alisema haya maneno?
Yesu katika Qur'ani
Anasema ni kweli Yesu haya maneno aliyasema?
Ni Qur'ani inasema, ni Biblia?
Qur'an ndio imesema.
Kama ni Qur'ani inasema sawa, mimi nakubaliana.
Hata Biblia pia imesema. Mpe huyo.
Mimi naamini.
Mpe huyo kwanza, mpe huyo mwalimu.
Hata asiposoma naamini sawa.
Okay, subiri. Ngoja kidogo.
Niulize.
Kumbe unaamini ya kwamba Yesu ametumwa na nani?
Mimi kwanza Biblia iseme, unajua nikisoma peke yangu mimi nitaongea uongo.
Mpe Biblia sasa, mpe kwanza huyo.
Sawa, Kwanza mpe Biblia alafu
Mpe kwanza. Haya, mpe, utasoma kwanza yako, mpe kwanza tumalize. 20:17 Yohana.
20:17 kitabu ni cha Yohana. Inasema hivi, Yesu akamwambia usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie.
Akamwambia usinishike, la sijapaa kwenda kwa Baba, Mpe. Yesu anamtuma Mariamu, anamwambia aende kwa nani?
Enda kwa ndugu zangu.
Ndugu za nani?
Za Yesu.
Kumbe Yesu anayo nini?
Ana mandugu.
Na kumbe Mungu wako anayo nini?
Ana mandugu.
Kumbe wewe una Mungu wangapi?
Niko na Mungu ako na mangugu na mandugu.
Mpatie amalize.
Sasa wewe, nipe nafasi.
Inna lillahi. Mpatie amalize kwanza. Nakupatia nafasi. Yaani unaabudu Mungu uko na mandugu. Msiba sana.
Msiba huo. Ninapaa kwenda kwa baba yangu, naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Ndiyo. Teremka. Mpe.
Anaye.
Ninaenda kwa Mungu wangu, naye ni nani?
Naye ndio Mungu wenu.
Kumbe Mungu wa Yesu ndio Mungu wa kina nani?
Ndio Mungu wetu.
Kumbe Mungu wa Yesu ndio Mungu Kumbe wewe na Yesu ni viumbe vya nani?
wetu. Ya, sawa. Mimi hakuna shida. Sawa, ni sawa ndivyo unasema. Lakini sasa ngoja na mimi nipigie yangu msumari. Sawa.
Aleta.
Sio hapo. Kitu ya kwanza mimi natoa kitabu yangu, si ndio? Yesu katika Nitatoa kitabu ya Mungu sawa.
Kitabu yako ama kitabu ya Mungu?
Kwanza mimi nitatoa kitabu ya Yesu maana ni kitabu ya Injili ni ya Yesu.
Haya.
Sasa nikwambie vile iko. Kulingana na Biblia, Yesu anasema, inasema hapo mwanzo. Hapo mwanzo Yesu alikuwa
Endelea bwana.
Yesu alikuwa ni namna ya Mungu. Yaani alipoonekana alionekana kama Mungu. Lakini kule kuwa Mungu hakuona ni kitu ya kushikamana naye. Akajitia mfano wa mwanadamu. Alipokuja kwetu akaonekana ni mwanadamu 100%, lakini asili yake alikuwa ni Mungu. Maana yale Yesu aliyofanya hakuna mwanadamu angeifanya. Kitu ya kwanza alimfufua Lazaro, akamfufua mtoto wa Jairo, akaweka historia nyingi ngurekiwa na mtu yeyote. Wafilipi 2:7. Sasa tupelekane mzuri ndugu yangu.
Hakuna shida bana. Yesu aliweka nini? Msiba kabisa. Teremka mwalimu.
Inna lillahi Inasema hivi Wafilipi 2:7.
wa inna ilaihi rajiun. Inasemaje?
Anaipenda andiko yenyewe inasema, bali alijifanya kuwa ana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina.
Asante.
Ili kwa jina lake Yesu kila goti lipigwe, na la vitu vyote vya mbinguni Na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa ufalme, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Swali lete.
Sasa wewe ndio umetoa andiko.
Mimi nimetoa.
Nani huyo kamkirimia Yesu jina?
Nani alimkirimia? Ni Mungu.
Okay, kwa hivyo kuna Mungu na kuna nani?
Sasa subiri hapa.
Subiri. Andiko umetoa mwenyewe. Mungu alimkirimia Yesu nini?
Alimkirimia jina jipya.
Subiri. Aliyekirimiwa ni nani?
Ni Yesu.
Alikirimiwa na nani?
Na Mungu.
Kumbe kuna Mungu na nani?
Na Yesu.
Kumbe Yesu si nani?
Lakini sasa maliza jaja.
Ngoja kidogo.
Unajua unataka nimekubali.
Ngoja tulia.
Mimi nimekubali, sioni yeye unasikiza, mimi nakubali.
Hebu mpatie ile mic.
Mimi nakubali kuna Mungu na kuna Yesu. Sasa
Asante sana. Sasa kesi ni ya nini?
ngoja na mimi nilete yangu mzuri. Unajua tulisoma hapo mwanzo, hapo mbinguni alikuwa Mungu, akajitoa ile nguvu ya Mungu akaijaza wapi? Mbinguni. Sawa. Kwa hivyo ule aliyomkirimia ile nguvu zake ziko mbinguni.
Usongeze. Nikuulize hivi. Yesu alirudi mbinguni?
Yesu yeye mwenyewe anasema hivi.
Anasema hivi.
Hebu soma hiyo Biblia tena.
Ngoja ndugu yangu.
Some.
Ngoja. Mimi ndo niko hapa.
Sawa.
Yesu alirudi mbinguni au la?
Yesu alirudi mbinguni.
Very good. Kwa hivyo baada ya kurudi mbinguni alikuwa amewacha nguvu zake mbinguni. Kwa hivyo nguvu zake zikamrudia.
Si ndio?
Mpe huyo. Baba, 7:55 Matendo ya Mitume.
Naam. Matendo ni Mitume 7:57 inasema hivi.
7:50, 5:57 ama 7:55.
Inasema hivi.
Ndio.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu,
Lakini yeye Stefano akijaa Roho Mtakatifu
akakaza macho yake akitazama mbinguni,
akakaza macho yake akitazama mbinguni,
akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ndiyo. Endelea.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ndiyo. Teremka. Wa nani? Mpe.
Anayo.
Ndugu yangu.
Sawa.
Na aliyesimama katika mkono wa kuume wa Mungu ni mwana wa nani?
Anzia katika Hebu sikiza kidogo, anzia katika point vile ilivyosomwa.
Subiri. Aya, mpe huyo kwanza.
Imesomwa hivi, sikiza, unajua unaanza chini. Inasema hivi, Stefano alipopigwa na mawe, akaangalia mbinguni, akaona mbingu zimefunguka, akaona utukufu wa Mungu. Yaani akaona nguvu. Na aliona nguvu za Mungu, lakini ilikuwa na sura gani?
Rudia tena asikie. Hapa utaelewa mpaka itaka wasomi bana.
Anataka sura tena huyu. Inasema lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu, akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu, na Yesu amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Stefano akijaa Roho Mtakatifu akaona, Ndiyo. Mpe mic. Nani amesimama katika mkono wa kuume wa Mungu?
Mwenye asimama katika mkono wa kiume ni Mungu. Ni Yesu.
Ni Yesu. Subiri. Yesu amesimama katika mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo hapo kuna Mungu na kuna nani?
Na kuna Yesu.
Mpatie malize sasa. Unaweza kuelewa?
Ameanza kuelewa. Inasema akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Ndiyo. Tazama naona mbingu zimefunguka Ndiyo.
na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Wa nani? Mpe kipaza sauti.
Naye.
Morome. Akatazama akaangalia, akaona aliyesimama katika mkono wa kuume wa Mungu anaitwa mwana wa nani?
Wa Adamu.
Mwana wa Adam ni nani?
Ni Yesu.
Kumbe Yesu ni mwana wa nani?
Wa Adamu. Sawa.
Asante kutulia.
Mtu wangu, unajua sasa na wewe Biblia mtu wangu. Wewe utapiga kelele hapa bure. Hebu ngoja kidogo nikwambie mtu wangu. Hapa mwanzo tuliposoma katika kitabu cha Filipi tuliona mifano ngapi? Mbili. Hapo mwanzo alikuwa namna ya Mungu, akajifanya kuwa mwanadamu. Na katika ifungu natoa hapa inasema nikaona utukufu wa Mungu pia na Yesu alikaa mkono wake wa kiume.
Subiri ndugu yangu, kabla tujakwenda pahali, nauliza hivi.
Mara mbili.
Kwa mfano, wewe ukijifanya wewe ni askari na yeye sio askari, ni makosa si makosa?
Niulize. Nikijifanya mimi ni askari na mimi sio askari. Sasa Ni makosa mimi.
Ni makosa si makosa? Very good. Na Yesu alijifanya kuwa nani?
Na Yesu alijifanya kuwa Mungu.
Kwa hivyo ni makosa si makosa?
Enda ukamuuliza mwenye aliandika Biblia.
Mpe wewe Uislamu takbira.
Allahu Akbar.
Mpe, tulia hapo kwa shule. Nilikwambia utatulia tu. Hebu Waislamu mkono juu. Mzee wangu jambo. Mzee mwenye kofia chapeo. Unaendeleaje mzee? Habari ya siku mingi. Asante, nafurahi kukuona. Mimi naitwa Mwalimu Abubakar. Unaitwa nani Morome?
Naitwa Silas.
Silas, nafurahi kukuona. Unajua nyi watu Kutoka Meru.
Na swali moja mimi nataka kuuliza wewe.
Karibu, karibu. Mpatie mzee kiti kubwa.
Acha kalia hii.
Mpatie mzee kiti kubwa. Unajua watu wa Meru watu wazuri. Mimi nilikwambia tu ubishi takuisha, mpe mzee.
Haya.
Nataka kuuliza swali moja.
Mzee jambo.
Jambo sana.
Umesema unaitwa Silas.
Yeah.
Karibu bwana Silas.
Asante.
Asante, uliza tu.
Hii wanasema ati Yesu alijifanya kwa Mungu. Alafu jamaa anakujibu anakuambia ati useme aseme akamjibu uliza Biblia. Sio aulize Biblia. Yule alikuwa mtume wa Mungu.
Asante sana. Kumbe alikuwa mtume wa nani?
Alikuwa mtume wa Mungu na alikuja hapa duniani akiwa kama alikuja aina ya binadamu ili ndio watu waweze kumwamini.
Ubarikiwe sana. Kwa hiyo mzee, hebu mpatie huyo 21:10 Mathayo kwanza mwalimu.
Msiende mzee.
Mzee usiende kwanza, mambo yako ni mazuri.
Tulia, tulia.
Unajua kwa vijana sisi ni vijana, palipo na wazee paharibiki jambo. Vijana wanaharibu maneno, wanasingizia Yesu, oh, mara Mungu, mara mkate wa uzima, mara baba mayatima. Unaona?
Hatari.
Mara mkate,
Mara mwana kondoo.
Hebu mwalimu.
21 ngapi mwalimu wangu?
10 Mathayo.
21:10 Mathayo. Inasema hata alipoingia Yerusalemu,
Ndiyo. Hata Yesu alipoingia Yerusalemu,
mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu?
ndiyo, watu wakisema, jamani, huyu ni nani?
Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu mwana wa Nazareti.
Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Mpatie.
Anayo.
Mzee wangu, ni kweli, kumbe Yesu ni nabii wa Mungu, kweli si kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo ukisikia mtu anamuita Yesu ni Mungu, amekosea hajakosea?
Yeye amekuja akiwa amesipanya, amekuja aina ya binadamu ili na alizaliwa njia ya kibinadamu ili ndio binadamu waweze kumwamini.
Ndiyo. Asante.
Lakini alikutumwa na Mungu akiwa mtume wa Mungu wa kuokoa watu.
Asante mzee wangu. Umesema mzee, umesema wewe ni mtu wa dini gani wewe?
Mimi ni Kristo.
Wewe ni Mkristo? Wa kanisa gani?
Methodist.
Methodist. Asante sana. Sasa sisi tunaamini ya kwamba Yesu alitumwa kwa tabaka ya watu, hakutumwa kwa watu wote, alitumwa kwa jamii ya watu fulani. 15:24 Mathayo. Mwalimu,
Aya 15:24 Mathayo inasema hivi, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea
inasemaje? Akajibu akasema, mimi Yesu sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea
wa nyumba ya Israeli.
Mpe maiki.
Anayo.
Mzee wangu kutoka Meru, maandiko ya Biblia inasema Yesu anajibu anasema, sikutumwa mimi Yesu isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba gani?
Yeah. Israeli.
Asante sana. Je, mimi na wewe ni Mwisraeli?
Ndio.
Sisi ni Waisraeli, sisi wa Kenya
Ni Wakenya lakini ni Wakenya lakini tutasemaje na sisi, na alikuja, aliambiwa alikuja duniani ili kuokoa wale.
Ndio Yesu alikuja dunia.
Alikuja duniani kuokoa wale waliopotea.
Sasa hebu sikia anasemaje 17:9 Yohana. 17:9 Yohana, teremka.
Aya 17:9 kitabu ni cha Yohana. Inasema, mimi nawaombea hao, siombee ulimwengu.
Ndiyo. Mimi naombea hao, Mpe.
Anayo.
Yesu anasema anawaombea hao, aombei kina nani?
Hao wani?
Israeli.
Israeli.
Sisi ni ulimwengu. Kwa hivyo Yesu anasema ya kwamba anaombea hao Waisraeli, haombei kina nani?
Na mbona Waisraeli wengine walimkataa?
Walimkataa kwa sababu Mungu alijua watamkataa. Aya, mzee wangu, una nafasi ya kusogea karibu ndugu yangu, tafadhali, una nafasi.
Haya, endelea na hiyo Biblia mpaka hapo. Endelea hapo.
Mkaribishe. Amka, amka. Amka. Asante.
Kwa
Aya, tunakuja kwako kwanza, tunakuja kwake, tunakuja kwako. Mzee wangu.
ingia kwa yeye jamaa.
Tunakuja kwake.
Ingia kwa yeye sasa.
Aya, mpatie, mpatie. Aya, ndugu, habari?
Endelea mpaka mwisho usikie mimi nasema.
Kwanza ujambo. Nakusalimia.
Pia nimesalimika.
Akaniketi chini, karibu.
Nimeketi.
Aya, mpatie.